Hey guys, mmeamkaje? Kwema? Jana kuna mtu aliniomba kwamba kama sitajali ni share na kulaga nini, maana na share nafanya sana mazoezi. Yeah, all right. Kwenye kula, kusema ule ukweli, nazingatia sana chakula, sili ovyo naweza kusema, na nakula mara moja kwa siku, nakula mara moja kwa siku, na najitahidi sana sili wanga mwingi. Nakula vegetable sana na matunda. Kwa hiyo chakula kama chakula nakula mara moja kwa siku, lakini hizo nyakati zingine nakula matunda kidogo. Naweza kula matunda labda mara mbili kwa siku. Lakini kitu kingine ambacho huwa nafanyaga, nafanya intermediate fasting. Ile fasting ya kunywa maji, au ukichiti sana unaweza kunywa juice, lakini ya maji ni nzuri, maji, kwa sababu maji yanasafisha mwili, uchafu unatoka. Na hiyo unaweza ukafanya wiki nzima unakunywa maji peke yake, mwili una clear vitu. Then ukianza kula ndio hivyo, unakula mara moja kwa siku. Tokea nimekula chipsi haziniathiri sana kwa sababu sio chakula changu. Yaani kuna yule mtu daily lazima ale mara tatu kwa siku, alafu mavyakula yenyewe ndio hayo machipsi, mabaga, mapiza, manini. Tokea kwa sababu ya watoto mara moja moja wanataka pizza, chakula, lakini na zenyewe labda nitakula pisi moja au mbili na sio kila siku. Ehe, tokea ni kila chipsi nitakula, lakini nazo nakula mara moja moja sana. Lakini mimi yani life, yani inaweza kusema discipline yangu kwenye kula, nakula mlo mmoja kwa siku, na huo mlo mmoja wenyewe najitahidi sana kuwa na vitu ambavyo yani wanga uwe kidogo ya hata kama atakula chapati, of course chapati tunapenda nyumbani. Chapati nitakula pisi moja ya chapati na hivyo vitu vingine yani sauce of course ya nyama na hizo vegetables, lakini mara moja. Alafu kuna ile ambayo sasa nafanya kwamba hii wiki nasafisha mwili, kwa hiyo napiga maji maji kama maji maji, ukisikia njaa piga maji. Of course siku tatu za mwanzo ni ngumu sana, lakini ukishafika siku tatu kuendelea, yani unajisikia vizuri, yani unajisikia kawaida, unakunywa maji na unasikia kama umekula. Yeah. So kwa wewe ambaye ulikuwa unataka nikuelezee nakula nini, hivyo ndivyo navyokula. Licha ya kwamba nafanya mazoezi kama unavyoona, najitahidi kwenye kula na naangalia sana. Na kitu kikubwa sana hasa hiyo intermediate fasting inayofanya, interest kubwa kabisa, inakuja na benefit za kupungua pia, lakini interest namba moja ni ile inasafisha mwili wako, ina clear mavyakula yaliyokaa mwilini muda mrefu ambayo huwa yanakuja kugeuka yanakuwa kansa. Ina clear kwa sababu ule muda wa kula unapokuwa hupeleki kitu tumboni, zile juisi ambazo zinahitaji kudigest chakula zinaenda kukwangua yale mabaki ma storage ambayo yako kwenye mwili wako. Kwa hiyo na yale ndio huwa yanakuja kusababisha magonjwa mbalimbali. Sasa toka nilipopata hiyo elimu nikasema hii ndio dawa nitakuwa naitumia kuondoa haya ma storage ambayo yako kwenye mwili wangu ili mwili wangu uweze kurudi katika hali yake. Yaani unakuwa mwili kama unaurudisha wenye upya wake. Umeona, kama ukiweza. Yeah, maisha yanaenda. Kwa namba moja, interest yetu ni health purpose. Nambari moja, health purpose, yani afya. Hiyo ndio namba, sio habari ya muonekano, sio habari ya mwili vile unavyo. Namba moja ni health purpose, kwamba unarudisha afya yako vizuri, na benefit zingine ndio pia unapungua anyway, yeah, lakini priority inakuwa ni afya na clear matakataka ambayo yako kwenye mwili. Tunakula mavyakula mengi ambayo yana sumu kama mnavyojua sasa hivi hayo manini, yani mtu analima mamboga yake anayatia hayo masumu ya nini hayo, anayavuna anayaleta sokoni.
Wanafuga makuku, wanapea madawa yale, alafu wanayaleta sokoni. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunavyokula ambavyo kiukweli vina sumu na ndio hivyo vinazalisha maradhi mengi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ya ku detox, yani kutoa, kunywa maji ili usafishe mwili, zile mabaki ya mavyakula yaliyoko mwilini mwako nayo yakwanguliwe kwanza, yatolewe ili mwili uweze kurudi kwenye, inapunguza maradhi mengi. Good morning. I hope kuna kitu hapo umepata. That is my, kuna muda tunakula mara moja, yani mostly tunakula mara moja. Ikitokea tumekula si mara mbili kwa siku, hizo ni mara moja moja sana, lakini sisi ni watu wa mara moja kwa siku. Hapo in between tunakula matunda ya na visnacks ambazo unakuta labda ni korosho, ni hizo nuts hivyo yeah. Okay, vipi, naelewa? Hebu niambie wewe ya kwako ikoje? Diet yako iko vipi vipi, ikoje ikoje? Na mimi nisome kwenye comment eh. Haya, good morning. Mtindo bora kwa afya. By the way, nilisema hapo mtindo bora kwa afya ni kufanya mazoezi, ni kula vizuri ya na kufanya kazi, kutafuta maokoto na kupumzika vizuri, kulala masaa yale ya kutosha kabisa, usingizi uishi. Haya, bye guys, love you.